Ukraine na NATO wameshindwa kwenye uwanja wa mapambano, lakini wanao uwanja wao wanaoendelea kutamba nao. Tangu ilipoanza rasmi operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine mnamo Aprili 24, hali halisi ilijionyesha wazi kwamba mbali na nchi hiyo kukusanyiwa silaha nyingi na nchi za NATO pamoja na kupewa mamluki, hata hivyo haikuonyesha kuwa ina uwezo wa kuweza kuikabili Urusi katika uwanja wa mapambano. Hali hiyo ilipelekea Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuzililia nchi za jumuiya za NATO na AU ili ziweze kumsaidia silaha na kadhalika. Hata baada ya kilio hicho kusikilizwa na mzigo mkubwa wa silaha kuanza kumiminwa kwa wingi, hata hivyo hazikuweza kuleta tija yoyote zaidi ya kuifanya Urusi zidi kutoa maeneo ndani ya Ukraine. Hivi sasa wakati Urusi ikiyatangazia maeneo iliyoyatwaa kufanya kura ya dharura ili kuamua kuwa sehemu ya Urusi ama la, yenyewe tayari inayo maeneo zaidi ya 4 mikononi mwake nje ya eneo la Donbas ambalo ndilo lililokuwa lengo kuu la operesheni yake. Ukiondoa Crimea, Urusi imeshatwaa maeneo ya Kherson, Mariupol, Melitopol, Luhansk, Zaporizhia, Severodonetsk, Donetsk na sehemu ndogo ya Kharkov na kadhalika na kuendelea. Huu ni ushindi mkubwa kwa Urusi mbele ya Ukraine na NATO. Cha kushangaza zaidi ni kwamba ushindi wote umepatikana huku vyombo vya habari vya kimagharibi vikikiri wazi kuwa Urusi imekuwa ikitumia zaidi silaha za kizamani za enzi ya Soviet Union, hiyo ikidhihirisha wazi kwamba bado nchi hiyo haijafungua maghala yake ya silaha za kisasa. Mbali ya Ukraine na NATO kupoteza vibaya kwenye uwanja wa mapambano na kuingia hasara kubwa ya silaha na fedha zinazotumika kila kukicha kuisaidia nchi hiyo, hata hivyo wanalo eneo lao ambalo tangu kuanza kwa sakata hili hadi hivi sasa wanaendelea kutamba nalo. Eneo lenyewe ni uwanja wa propaganda. Kwenye eneo hili Ukraine na NATO zimeendelea kutamba vilivyo na kuzishika akili za walimwengu hata pale zinapofanikiwa kupata mafanikio madogo. Mara zote zimefanikiwa kuitikisa dunia na kufanya watu wengi waamini kuwa Ukraine imepata ushindi mkubwa kupitia propaganda nchi za jumuiya ya NATO. Ukraine imefanikiwa kuufunika ushindi mkubwa iliyoupata Urusi na kuuaminisha umma wa watu duniani kote kuwa ndiyo imeshinda mbali na kisago kikali inachokipitia. Hivi sasa baada ya Urusi kutangaza kuongeza kikosi cha wapiganaji kwa ajili ya maandalizi ya kuja kulinda maeneo ya mipaka yake mipya, nchi za NATO tayari zimeanza kupika propaganda mpya zinazoeleza kuwa wananchi wa Urusi ati wanatoroka kupinga kuandikishwa kwenye kikosi hicho. Vyombo vya habari vya magharibi katika kukoleza utamu wa propaganda hizo pia vimekuja na taarifa isemayo Ujerumani ipo tayari kuwapokea wananchi wa Urusi wanaotoroka nchini humo kukwepa zoezi hilo. Kwenye mambo haya si ajabu kutafutwa watu maalum wanaoigiza kuwa ni Warusi ama kukusanywa Warusi wachache waliowasaliti na kuhojiwa na vyombo hivyo vya habari ili kutoa ushahidi wa kusukwa kuipinga nchi yao. Propaganda zina njia nyingi na ambazo kwa watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri mara zote hutekwa kiakili na kuyumbishwa nazo. Na kwa kuwa sehemu kubwa ya nchi za NATO ndizo zinazomiliki vyombo vya habari maarufu duniani, ni wazi kwamba katika eneo hili daima Urusi itaendelea kushindwa vibaya, huku nayo ikishinda kwenye uwanja halisi wa mapambano. Ndani ya Ukraine, kila mshindi kashinda kivyake. Russia imeshinda kwenye mapambano, Ukraine imeshinda kwenye propaganda. Ni vita dhidi ya maisha na damu. Lengo la Vladimir Putin ni kuifuta Ukraine katika ramani ya dunia. Israeli ameifuta Palestina katika ramani ya dunia, ndicho anachokifanya Vladimir Putin. Dunia imelala mno. Vladimir Putin anajaribu kuiendesha vile anavyotaka yeye. Vladimir Putin yuko mbele ya muda, japo watu hawataki kuelewa, lakini Putin yuko mbele ya muda. Mzee Alexandra baada ya kifo cha mwanaye Daria Dugina alisema mbali na kwamba mwanaye ameuawa, lakini anataka Urusi ishinde dhidi ya Ukraine. Kufanya kazi na Putin unaonekana wazi kwamba lazima uwe umekubaliana na kifo na uwe na roho ngumu na ukubali kulipigania taifa lako kwa moyo mkunjufu. Urusi sio watu wa Mungu sana, wao wanaangalia kizazi chao cha baadaye. Vladimir Putin ni mtata mwingine ambaye tumekuja kumshuhudia katika hiki kizazi. Vladimir Putin aliumia sana kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti Mwaka 1990, hivyo jukumu la wazee anahitaji kulifanikisha. To protect fatherlands, Peter the Great alitengeneza Urusi kwa hali na mali, kwa jasho na damu. Sasa Vladimir Putin amekuja kurudisha heshima ya Urusi ambayo inapotea. Hakuna kingine anachokipambania Vladimir Putin zaidi ya kulinda ardhi ya mababu zake na usalama wa taifa, maana wazungu wa Ulaya wanataka kuigawa Urusi. Kauli hii aliisema mwaka 2014 na amerudia tena tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2022. Vladimir Putin ameshutumu NATO, umoja wa kujihami wa manyang'au ambao ulianzishwa mwaka 1949, aiming to protect the interest of big powers, na NATO imehusika na mauaji ya viongozi wengi sana ulimwenguni kote. Urusi anaichukulia NATO kama kikundi fulani hivi cha manyang'au, wahuni na maharamia ambao wapo kwa ajili ya kuiba mali na kukandamiza mataifa ya chini yenye uchumi mdogo kwa kujinufaisha wao wenyewe. Vladimir Putin alisema, tunapambana kulinda maslahi ya Urusi. Putin amevunja New World Order, maana mipango ya Marekani inakufa, na hapo ndipo unaona Marekani anatumia nguvu kubwa sana. Leo Ukraine anatumika ndio uwanja wa vita. Ukraine hawajazoea vita, wanapambana na mtu ambaye amezoea vita. Urusi vita kwao ni jambo la kawaida, maana Urusi wao ni watu wa vita kwa miaka mingi. Wanajua wanapoteza watu wengi sana, wanajua ya kwamba kuna gharama kubwa sana, wanajua fika kwamba ushindi kwao ni lazima, nje ya hapo wasiposhinda ni hatari kwao. Vladimir Putin ameikomesha Marekani na ulimwengu, lakini Umoja wa Ulaya na Marekani hawatakubali kwa kinachoendelea, watapambana mpaka mwisho. Vita hivi vina gharama kubwa sana, na maelfu ya wanajeshi wa Urusi wamepoteza maisha na maelfu ya wanajeshi wa Ukraine wamepoteza maisha dhidi ya vita ya maisha. Ukraine wanapambana lakini wanaonekana kuchoka, lakini Marekani hataki wachoke. Inabidi Marekani watafute mamluki kutoka mataifa 30 na kuwapeleka. Ni vita kati ya Urusi na Marekani, na maanisha kwamba Urusi anapigana na Marekani kwa sasa. Lengo la Marekani anataka kuidhoofisha Urusi kijeshi ndani ya Ukraine. Lengo la Urusi ni kumwonyesha Marekani ya kwamba yeye ni mwamba na atakamilisha malengo kwa vyovyote vile. Tangu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024, Urusi amefanikiwa kuchukua maeneo kama yafuatayo. Urusi amefanikiwa kuchukua Kherson. Urusi amefanikiwa kuchukua Zaporizhzhia, sehemu yenye vinu vya nyuklia vikubwa barani Ulaya. Urusi amefanikiwa kuchukua Donetsk People's Republic. Urusi amefanikiwa kuchukua Luhansk People's Republic. Urusi amefanikiwa kuchukua Crimea mwaka 2014. Kwa wasiojua ni kwamba Urusi amechukua zaidi ya kilomita 113,000 kubwa kuliko Austria, Korea Kaskazini, Rwanda, Burundi, Togo na Belarus. Eneo ambalo Urusi amechukua lina idadi ya watu milioni 5 mpaka 9 kwa ujumla wake. Hakuna vita ambavyo havina maajabu yake, maana itakumbukwa ya kwamba hata kwa Urusi inakula kwao pia. Uchumi wa Ukraine umekufa kwa 50%. Uchumi wa Urusi umekufa kwa 12%. Vita vya Urusi vimepelekea uhaba wa madawa duniani, uhaba wa chakula duniani, uhaba wa gesi duniani, uhaba wa mbolea duniani, mfumuko wa bei duniani, kufa kwa uchumi barani Ulaya. Tumeshuhudia Ulaya wakilala gizani. Tumeshuhudia Urusi akiungwa mkono kwa kiwango kikubwa sana na mataifa mengi, kwa maana kwamba India, China, Iran, Korea Kaskazini, Venezuela, Uganda, Ethiopia, Angola, Cuba, Afrika Kusini. Uturuki ni mnafiki mkubwa kwa Urusi na mnafiki mkubwa kwa Marekani pia, lakini hana namna, akichagua upande amekwisha kabisa. Tutaendelea. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.